Yo, what's going on brothers and sisters? Siku nyingine tena nzuri kabisa, karibu sana kwenye ENT Entertainment. Brands TZ niko hapa. Moja kati ya story ambayo ni trending sana kwa sasa kuanzia wiki iliyopita hadi wiki hii ni kuhusiana na Harmonize baada ya kumtangaza mpenzi wake mpya kutokea nchini Rwanda ambaye anajulikana kama Yolo the Queen pale Instagram, lakini jina lake anaitwa Fiona. Umeona, ni bonge moja ya pisi fulani hivi kali sana yenye klasi yake mjini. Ukianzia kwenye sura yuko vizuri sana yule binti hadi kwenye figa, unaijua figa wewe, noma sana. So sasa hivi Harmonize yuko nchini Marekani kwenye tour yake ya kimuziki ambayo inaitwa Single Boy Tour, ambayo tayari kwa sasa ameshafanya kwenye baadhi ya miji pande hizo, na siku ya kesho atakuwa pale Los Angeles katika tamasha la Afrobeat. Umeona? Sasa akiwa huko pia amekutana na Queen wa Dance Hall kutokea kule nchini Jamaica ambaye anajulikana kama Spice, na of course kabisa unafahamu walishafanya ngoma ya pamoja ambayo inaitwa Miss Bantu. Sasa this time around amekutana huko Miami nchini Marekani kwa ajili ya kushuti video ya ngoma hiyo. Umeona, akiwa huko pia amekutana na mrembo mwingine ambaye anajulikana kama Miss Cuban Doll, moja kati ya piece fulani hivi kali na yenyewe ukianzia kwenye figa ni noma sana. Harmonize pia amekutana nayo na kuna video ambayo wanashoot. So ukiachana na mchongo huo, pisi ile sasa ambayo ni shemeji yetu Harmonize alitutambulisha ni kwamba nilikuwa napitia pitia kwenye Insta yake nikakutana na posti mpya ambayo ameiposti mrembo huyo, lakini mbele ya posti hiyo ukiswipe utakutana na ujumbe ambao unasema kwamba kabla hujaingia katika DM yake hakikisha una pesa kwanza ndio uingie katika DM yake. Umeona? Lakini pia nikapitia Insta story nikakutana na maneno ambayo ameandika kwamba DM yake sasa hivi iko on fire. It means kwamba kuna watu kibao, yani wanaume kibao ambao wanamtimbia mrembo huyo kutokea huko Rwanda kwa ajili ya kumapproach. So amewajuza kabla hujaingia katika DM yake, inamaanisha kwamba inabidi uwe na pesa kwanza ndio uingie pale. So Harmonize sijui imekuwaje, labda na yeye ni moja kati ya kigezo ambacho amekifuata kutoka kwa mrembo huyo ili kuingia katika DM yake, au imekuwaje? Na maybe wengine wamesema mbona kama imekuwa kimya this time around, au ilikuwa ni kama mchongo fulani hivi kujaribu kupush ngoma ya Zanzibar, ambapo Harmonize bana amemshirikisha msanii kutokea huko Rwanda anajulikana kama Bruce Melodies. Umeona? So iko hivyo, mchumba huyo wa Harmonize anasema kabla hujaingia katika DM yake inabidi uwe na pesa nyingi sana. So kama wameshatambulishana ni wapenzi na issue kama hizo, inakuwaje anaandika kitu kama hicho kwenye Instagram? Ina maana kwa wale wanaume ambao wanahitaji kumtimbia. Mimi na wewe hatufahamu, lakini kama utakuwa unajua kuhusiana na mchongo huu, lakini pia yale ambayo yanaendelea kule nchini Marekani, Harmonize na Spice, drop comment yako hapo chini kwa ajili ya kupeana info zaidi, lakini pia unaweza kuweka maoni yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Bana, hii hapa ni ENT Entertainment, Brands TZ. Till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.